Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Halmashauri ya wilaya ya Mbeya imeanza mchakato wa kumrejesha nyumbani kwao mtoto mwenye umri wa miaka 13 aliyesafirishwa kutoka Dodoma kwa ajili ya kufanyishwa kazi za kuchunga ng'ombe kinyume na sheria ya mtoto.
Mi nikawa nakataa kuja huku, nikawa nalia, ananibembeleza, ananunulia viatu ili nije huku.
Mhm.
Kuna baba mwingine akaja akanichukua, nikaenda kule nyumbani kwake nikalala. Asubuhi yake akasema naye uso, nikanawa uso, akanipeleka wapi kwenye stendi. Tukapanda daladala, akanipeleka mpaka kwenye stendi, akanipakiza mwenyewe kwenye gari tena mwenyewe akashuka.
Yule ni baba yako sasa au ndio baba mwingine?
Baba mwingine tu.
Eh. Ehe.
Anaitwa Hoya. Akanipakiza mwenyewe akashuka.
Mhm.
Alivyopakiza akamkabidhi konda. Tukaja nikaja huku.
Ehe. Huyo baba mwingine yeye ni nani? Ni jirani alikuwa au ni rafiki wa baba?
Yaani tu nanilia mamake anaitwa Angelina.
Mm.
Ikaje?
Kwa hiyo ukafika huku ikawaje?
Nilipofika pale nanilia ndo akaja akanipokea polisi jamaa akasema hivi yupo eti chini ya ulinzi.
Uko chini ya ulinzi. Mhm.
Ikaje?
Akampeleka pale kwenye nanilia kwenye office.
Mhm.
Tukapanda, wakaongea ongea, tukapanda gari. Tulivyopanda kwenye gari wakanishusha mimi njiani barabarani. Kuna baba mwingine akanichukua akanipeleka wapi? Akanipakiza kwenye pikipiki bajaji, tukaenda kwenye huko kulio kuna watoto wengine wamefungiwa selo kule.
Mhm.
Ndio nikakaa kule nikalala siku moja na nilia kesho yake ndo nikaja kanandia kama mama yake, ndo nikaja kama mama yake kule tukamfuata kule nandia shuleni. Tulivyomfuata ndo akaniamsha nikaenda kulala kwa nyumba nyingine. Nilivyoamka ndo tukaja kwenye nyumba yake huko.
Mhm. Ehe, maisha yanaendeleaje hapo?
Mpaka vizuri tu.
Mhm. Unataka kurudi tena nyumbani sasa? Unataka kurudi tena nyumbani sasa? Eh? Mhm.
Mtoto huyo kwa sasa analelewa na familia ya kuaminika wakati akisubiri hatua za kisheria arejeshwe nyumbani kwao. Akizungumza wakati wa ziara ya wataalamu wa kitengo cha mawasiliano cha shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF kutembelea familia za kuaminika, afisa ustawi wa jamii wa wilaya hiyo Lilian Kilongomtwa amesema wanafanya utafiti kujua familia yake ili aweze kurejeshwa.
Dodoma. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato kukamilisha taratibu ili tuweze kumrudisha kwao.